Nikukaribishe mpendwa msikilizaji ambaye umekuwa ukishiriki nami kila siku za asubuhi katika masomo haya ya makesha ya asubuhi. Mungu akubariki sana. Ikiwa ni Agosti 25, 2022, niite Madam Jessica, na somo la leo linasema maskini wana haki katika ulimwengu wa Mungu. Tuombe. Haleluya, haleluya. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi katika nyakati za usiku, hata wakati ambapo tulilala kama wafu, bado ulituamsha tukiwa wazima tele na wenye afya tele. Jina lako liweze kuhimidiwa. Katika wakati huu na masaa haya tunapoenda kujifunza neno lako, ukawe pamoja nasi katika jina lake Yesu Kristo, naomba na kushukuru, amina. Maskini wana haki katika ulimwengu wa Mungu, likiongozwa na fungu la Zaburi 24 mstari wa kwanza, nalo linasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Katika siku ya 10 ya mwezi wa 7, katika siku ya upatanisho, tarumbeta ya Jubilee ilipazwa. Katika nchi yote, kila mahali Wayahudi walipoishi, sauti ya tarumbeta ilisikiwa ikiwaita watoto wote wa Yakobo kukaribisha mwaka wa kuachiliwa. Katika sikukuu ya upatanisho, fidia ililipwa kwa dhambi za Israeli, na kwa furaha ya moyo wa watu wangekaribisha Jubilee. Kama ilivyo kwa mwaka wa Sabato, ardhi haikupaswa kupandwa au kuvunwa, na kila ambacho kingezalishwa kilipaswa kuchukuliwa kuwa mali halali ya maskini. Tabaka fulani la watumwa wa Kiebrania wote ambao hawakupokea uhuru wao katika mwaka wa Sabato waliachwa huru sasa. Lakini kile ambacho kilitofautisha sana mwaka wa Jubilee ilikuwa ni kurejeshwa kwa mashamba yote kwa familia wamiliki halisi. Kwa mwongozo maalum wa Mungu, nchi ilikuwa imegawanywa kwa kula. Baada ya mgao kufanywa, hakuna mtu aliyekuwa huru kuuza shamba lake, wala hakupaswa kuuza ardhi yake isipokuwa umaskini ulimlazimu kufanya hivyo. Kisha, wakati yeye au mtu yeyote wa jamaa yake angetaka kuikomboa, mnunuzi asikatae kuiuza. Na kama haikukombolewa, itarudi kwa mmiliki wake wa kwanza au kwa warithi wake katika mwaka wa Jubilee. Watu walipaswa kuvutiwa na ukweli kwamba ilikuwa nchi ya Mungu ambayo waliruhusiwa kuimiliki kwa muda, kwamba alikuwa mmiliki halali, mmiliki wa awali, na kwamba angekuwa na uangalizi maalum kwa ajili ya maskini na wenye bahati mbaya. Ilipasa kukaziwa katika akili za wote kwamba maskini wana haki ya kupata mahali katika ulimwengu wa Mungu kama vile walivyo navyo wale matajiri zaidi. Hivyo, hayo yalikuwa maandalizi yaliyofanywa na Muumba wetu mwenye rehema, kupunguza mateso, kuleta mwanga wa matumaini, kuangaza milele miale ya jua katika maisha maskini na waliofadhaishwa. Patriarchs and Prophets, ukurasa wa 533 na ule wa 534. Mungu akubariki.